Ya Bebe Cool kupiga hapo ndio ninja wangu huyu nani huyu jamaa wangu wa Kamwokya, Bobi Wine aka Mr.
Red. Bobi Wine.
Kyagulanyi, saizi ni presidential aspirant. Salute my guy.
The future of Uganda, I don't know.
Bobi Wine sasa ndiye akaingia hapo akamuonyesha kwa alimjibu kwa wimbo of which kwa ule jamaa hakuchukulia kwa uzuri, ushaona?
Gani hiyo? Alimjibu wimbo gani kwa sasa?
Alimwambia bwana, mwanamke akienda omukyala ng'abeeranga yechanze, mwanamke akienda usiweke kwa umati kuonyesha ujinga zako.
Nafaa nijifunze kwa Uganda. There's a lot of drama.
Mwanamke akienda usionyeshe nini ujinga zako, fuata yeye, mkalishe chini, kalisha wazazi, eleza nini.
Ujinga wako.
Ule jamaa
That's why
alikasirika. Ya,
unajua hadi saa hizi bado wamekosana politically, but sikuwa najua.
sio politically, naturally.
Oh, iko naturally. That's why mwingine ako kwa Museveni, mwingine ako opposition.
Naturally, that's a serious thing.
Ai,
Beef ya Uganda si ya Kenya ya kiki.
ni ile real life.
Vile unajua ni hivyo.
Ile si kiki.
Walai, I swear, I swear that's real.
Hiyo ni real life. Mpaka inawekwa kwa wimbo.
It's real.
Eh, tupatie tupatie chai bana.
Sasa huyu jamaa alipomwambia, huyu jamaa alipoambia nani? Alipoambia Bebe Cool, oya bro, unachoma kwa wimbo. Unajua anamjibu kwa wimbo, amerelease song. Of which ule jamaa alikasirika.
Yeah, yule anajibu. Alikasirika. Mpaka walikuwa wanapigana hadi kwa njia, nasikia kwa club wakipatana.
Mbona kuja kuniambia, anaambia watu. Sasa huyu jamaa alimtusi, ngoma ikasikika pia, bom bom bwekolako
Zina hit kabisa hizo ngoma.
kasepichi. It's my life, mind your business. Rachio uja kasipichi kange.
Ah.
Alikuwa anaambia Bobi Wine, hey, it's my life, mind your business.
Wow. Oh. Hizo ngoma mimi
Mbona unasugua sufuria yangu?
ala. Eti mbona unasumbua
Kwanza ilikuwa matusi ya sei.
Uzuri ngoma ziko bado tutaenda tusikize on repeat.
Hata tungekuwa na nini, tungekuwa na ngoma unazisikiza na kupanga zote moja moja.
One by one, but bado
Kama nakosea wanipeleke kotini kwa sababu niko sure.
si wewe uliimba, wewe unatuelezea story.
And that's the fact because I was there.
Because the songs are there, you were there.
And I was there.
That's why nimekurudisha huko tupatie story kuanzia Zuena, tumefika kwa Bobi Wine. Bado wako pamoja na Zuena?
Na ule ni wife yake. Hata I think mtoto wa Bebe Cool ametoa wimbo, ni kama nyinyi
Oh, ni wife. Ah, tufuatilie sana mambo ya Uganda. Kuna time
amfuatilizi. Mtoto wa Bebe Cool alitoa ngoma. Bebe Cool ako mature. Unajua sasa mimi kwangu mimi naweza muita babangu kama my elder brother.
sasa yeye ameingia, yeye ni politician ama nini? Alikuwa mbele eh.
I think so bro. I'm not lying.
Sasa unaweza kwa 50 years, 55 huko I think 60, almost 60. Na ni msesa ni mwendani sana wa Museveni, si ndio?
Yeah, he's my bigger brother, my dad. Yeah. Those are my mentor bro.
Ni sana wa Museveni. So, na mrespect sana Bebe Cool. Kuna song sana walitoa pale na Sauti Sol ili hit sana.
Embozi za malwa.
Tupatie chorus.
Zinuma, zinuma, embozi za malwa. Embozi za malwa ni stori za pombe.
Tupatie hiyo changama nini wanasemanga nini kwa hiyo chorus?
Embozi za malwa, stori za pombe, stori za pombe.